Taarifa ya habari ambapo pia una nafasi ya kutumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari. Mimi ni Alpha Wawa, nipo na mwenzangu anaitwa Elizabeth Mramba. Watu watatu wamekufa na wengine watatu kujeruhiwa baada ya kufunikwa na kifusi cha udongo kwenye machimbo ya dhahabu yaliyoko katika kijiji cha Mgongo wilayani Iramba mkoani Singida.
Kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Singida Mariala Towo amesema kuwa watu wote waliokufa ni wanawake ambao walikuwa wakitafuta dhahabu kutoka kwenye mabaki ya udongo ya mgodi mmojawapo wa dhahabu uliopo katika eneo hilo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Leonard Manga.
Ameyataja majina ya watu waliokufa katika tukio hilo kuwa ni Anna Martin mwenye umri wa miaka 56, Paulina Msengi mwenye umri wa miaka 45 na Margaret Samuel mwenye umri wa miaka 45, ambapo katika tukio hilo wanawake wengine wawili akiwemo binti wa miaka 16 walijeruhiwa na wamelazwa katika kituo cha afya cha Mgongo wakipatiwa matibabu.
Walifunikwa na huo udongo na kwa sababu walikuwepo watu maeneo hayo, walifanya jitihada za kipekee kuweza kuwanusuru, lakini ilishindikana. Lakini walifukua maiti na kuzitoa zikawa juu. Na waliojeruhiwa katika tukio hilo ni Amri Hamisi miaka 34 na Sambo Msengi miaka 16. Chanzo cha tukio hilo, kwa kuwa na mimi nilifika eneo la tukio, ni wao wachimbaji wadogo kutokuchukua tahadhari wakati wanachimba hizo dhahabu, kwa sababu udongo ulikuwa uko loose, maana yake ilikuwa ni rahisi sana kuachia. Kwa hiyo waliachia kutokana na uzembe wao kutokuchukua tahadhari za haraka.
Kufuatia tukio hilo, kamanda huyo ametoa tahadhari kwa wachimbaji wadogo wanaofanya shughuli za uchimbaji kiholela katika maeneo hayo.
Lakini pia tunatoa wito kwa wachimbaji wote wa maeneo hayo wanapoingia katika machimbo, kwanza waji.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Kutoka mkoani Singida turejee jijini Dar.